As to bring this demonstration to an end?
Well, Brenda, this process seems to be the order of the day, as according to transporters and also some human rights boards, they are saying up until the government will decide to do away with the entire directive, they'll not relent in their protest. Remember, the government had directed through that's Kenya Ports Authority and Kenya KRA that all cargo should be transported by the SGR. But when there was that hit, then they suspended the directive. But now, according to transporters and all other stakeholders, they want the government to do away with it altogether, saying the Mombasa economy now has been deprived of its revenue as it remains a ghost town. But now they're starting these protests from here at Uhuru Gardens towards the county commissioner's office, as just the continuing with the demonstration that they started last week to make pressure to the government to make sure that this directive does not see the day. Now, engaging here some of the transporters, tutaanza tu na majina yako alafu tuelezee labda kwa nini mmeamua kufanya leo maandamano mengine na ni hasara gani ambayo mnakadiria?
Okay, kwanza mimi sio transporter, mimi ni chair wa First Action. Kama tulivyotangulia kusema, every Monday itakuwa ni Black Monday kwa wakazi wa Mombasa. Kabla sijaendelea, ningependa kwanza sisi kama First Action kutoa rambirambi zetu kwa jamii iliyopata msiba jana katika feri ya Mombasa. Kwa hivyo tunaomboleza nao na tutasimama kwa dakika moja baadaye ili kuwapa pole wale waliopata msiba huo. Pili, hii ni message tunatuma kwa serikali kama wanavyoona ama kama tulivyosema ya kwamba kila Jumatatu tutaandamana ili wakazi wa Mombasa wapate haki yao. Hatutasimamisha maandamano mpaka matakwa ya wakazi wa Mombasa yatimizwe. Na vile vile naomba serikali ijue ya kwamba hatutaweza kwenda kusherehekea Mashujaa Day ikiwa sisi tunaumia, hakuna kazi. Tumepanga na tumesema wananchi wa Mombasa wote siku ya Mashujaa Day watakuwa katika uwanja wa Tononoka, sababu uhuru bado hatujaupata. Hii ni message tunatuma, na leo tunapeleka petition yetu kwa County Commissioner ili apeleke ujumbe wetu kwa rais, aondoe yale masharti alowekea SGR kulazimisha makasha yabebwe na SGR. Kwa hivyo sitasema mengi, lakini ni message tu leo tunafikisha, na bado mapambano yataendelea mpaka matakwa yetu yakamilike.
Shukrani kabisa. Kabla ya kuongea na wewe, labda wacha nizungumze na mwanadada pia hapa aelezee kuhusiana na masuala haya ambayo tunazungumzia siku ya leo.
Sawa, nami naitwa Harriet, mimi ni organizing secretary katika First Action Business Community na pia nashughulikia masuala ya wanawake katika vuguvugu hilo. Mimi nitasema kitu moja tu ambalo nataka iwe very clear ya kwamba we are not against the SGR. We are not against the SGR. We are against monopolization of SGR. That I want to be very, very clear. SGR iko hapa na tushaipokea, lakini tunakataa ile monopolization ya kwamba mizigo yote iende na SGR. Kuna matrucks zimekuwa hapa for so many years. Kuna CFSS zimekuwa hapa for so many years. So tunauliza serikali hata alete SGR ya kupeperuka. The only thing we are against ni hiyo monopolization. Wacha kuwe na soko huru. Wacha kuwe na soko huru, wacha importer achague either SGR ama transport. So mimi kama mama pia nitasimama hapa kushauri wanawake wenzangu tujitokeze kwa wingi kwa hili swala, maana hili swala ni letu sote, watu wa Mombasa. Tusiegemee upande wa wanaume peke yake, lakini wamama pia tujitokeze ndio tutie mkazo hili jambo. Nashukuru, thanks.
Naam, vile vile kuna mjomba hapa ambaye tutaanza na majina yako na tuelezee tetesi zako.
Kwa majina mimi naitwa Mesh Abdul na mimi ndio group spokesman wa First Action Business Community. Ningependa kusema ya kwamba SGR monopolization imeleta madhara makubwa sana Mombasa na maeneo yote ya pwani. Takriban trucks 15,000 zimesimama. Madereva, makondakta, wa mechanics, watu wengi sana wamepoteza ajira. CFS yenyewe zimesimamishwa, CMS zimefungwa 23. Directly wafanyikazi 6,000 wa CFS wamefutwa kazi.
Na wale hawajafutwa wamehamia makazi mengine kama Nairobi na kama Naivasha. Ningependa pia kusema ya kwamba wakati serikali ilitoa agizo hilo halikuconsult mtu yeyote. Ndio maana sisi leo tunafanya maandamano ya amani kuipinga agizo hili la serikali, kwa sababu watu wetu ama wa pwani ama wakazi wa pwani wakikosa makazi, usalama utadorora Mombasa na pwani. Hawa vijana wataingilia vikundi kama Al-Shabaab, wizi utazidi, ujambazi utaongezeka. Kwa hivyo kilio chetu ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta apige marufuku agizo hilo ili road transport iendelee sambamba na SGR. Kama vile mwenzangu amenena mama, hatupingi SGR, tunapinga monopolization ya SGR. Na tungependa kuuliza Bwana SK Macharia kama aliconsult International Organization of Ports and Harbors kufanya jambo hilo. Je, alipata ushauri hii kutoka kwa nani? Walifanya mkutano gani? Na alipotoa agizo hili, nani alimpatia nguvu ya kutoa agizo kama hilo la kuaffect makazi na ajira ya watu wa pwani? Kwa hivyo hii tunaona kama ni economic sabotage ama economic genocide kwa watu wa pwani, kwa watu wa Mombasa, na towns nyingi sana zimekuwa affected. Hapa Mombasa peke yake, tukienda Changamwe, Miritini, Jomvu, Bonje, zote zimekuwa affected. Tukielekea Maungu zimekuwa affected. Shukran sana, na tunaomba watu wetu wafanye maandamano ya amani na polisi waje watupe usalama. Shukran.
Shukran. Well, there you have it, Brenda. That's one of the stakeholders that have turned up here for the process that are beginning now from here, Mapembeni, up at the County Commissioner's office. And as you've heard it, they're saying they are not going to relent as they'll be engaging in protest every Monday. They're calling it a Dark Mondays. And they're also saying that if it continues this way, then they will not turn up for the Mashujaa Day celebrations. Remember, Mashujaa, the national celebrations will be happening here in Mombasa at the Mama Ngina Drive-In. Back to the studio.